Shoga yangu, kwani bwana wako nani?
Si yule muza genge pale?
Muuza genge.
Ndio bwana wangu shoga yangu yule. Lakini anavyonichanganya kichwa yule baba. Yaani shoga yangu. Sio nifanye nini mpaka
Tokea ulivyoondoka na Chogoboi tokea siku ile. Na nimekugomea. Ukanambia mimi siendi kunywa na sifanyi chochote sijui nini. Sasa hivi wiki ya pili ndo unarudi, ulikuwa wapi? Angalia ulivyo kama chokola, utasema mtoto usiokuwa na mama wala baba. Haya, niambie ulitoka wapi? Naomba uniambie. Sababu nimechoka. Kila siku naongea na wewe jambo hili moja, kila siku jambo moja. Wewe umekuwa mtoto mdogo ambaye huwezi mtu akikwambia kitu ukamuelewa. Umri uliokuwa nao kila siku unafanya kazi ya kugomea kila siku. Hivyo unajisikiaje? Haya, niambie ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Chogo. Chogo mkewe alikuwa anaumwa, nilikuwa nankaliza pale kwenda kisimani mara nini, nilikuwa nasaidia kazi. Unaelewa? Pamoja naona nyumbani, mimi nilikuwa na matatizo kidogo, Chogo aliniambia nimsaidie kazi za nyumbani.
Sawa, kama alikwambia kwamba wewe ukaena nini, wewe ulikuja kuniambia hapa kwamba mimi rafiki yangu Chogo mke wake anaumwa 1 2 3, ulikuja kuniambia ukanishtakia mimi, ukaja kuniambia neno hilo nikapata kujua.
Ndio hivyo mwanangu, yani ni changamoto. Huyu mke wangu yani tangu nahisi tangu kipindi kile nimetoka ile safari, maana siku kulikuwa kuna ugomvi kidogo, sikumuelewa japokuwa nilimhoji lakini sio sana.
Unajua nini? Eh.
Yani
Ah, iko hivi, ngoja nikwambie ndugu yangu, ipo hivi. Iko hivi. Unajua wanawake hawa wao kuna mambo mengi. Wewe kama uliondoka kwa muda mrefu, sawa? Ndio maana ni changamoto sana. Wanawake wanatakiwa wabembelezwe muda wote. Unaona? Unapoenda muda mrefu unasafiri, unamwacha mwanamke. Mwanamke ni kama mtoto mdogo. Ila mimi nataka nikupe wazo moja. Sawa? Wazo lenyewe ni kwamba usikurupuke kwanza kusema kwamba labda umwache. Hapana. Usifanye kitu cha namna hiyo. Wewe vumilia, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa uvumilie kwanza.
Marage ukika vidude vyako pale na nini, mara uko meka nini nini vya vinyenyenya vile basi mimi.
Hivyo sio vya kunifunza mwenyewe lazima.
Jua mke wangu na wewe mambo yako sio mabaya.
Sasa kumbe tunakaa hivi tunapiga stori. Umeacha pombe siku hizi?
Ah. Nimeona pombe yenyewe haina hata maana.
Kujichekesha sana wezio wapate utakia utaki unaungulika moyoni, watu tunaelewana.
Sijui unanielewa? Wewe vumilia kwanza.
lakini sema kwamba ukidekeza wanawake sitakuwa nakosa hata muda wa kutafuta hela.
Hapana.
Nikisema nikae muda wote kumchunga nyumbani nisitafute hela, si ndio tunakufa na njaa, naanza tena kukimbia familia.
Unaweza ukafanya hivyo, lakini sasa hem, subiri kwanza, wewe mchunguze vizuri. Unaona? Wanawake wanatakiwa ushike kwa mitego mitego, wewe mchunguze tu kiundani zaidi ili upate uhakika mkubwa. Sawa.
Sijui unanielewa. Wewe upate uhakika tu mkubwa kwamba yuko na fulani. Sasa hivi hujamjua mtu mwenyewe anayetembea naye, anayempa kiburi, umfahamu. Ina maana unatakiwa umfahamu kwanza. Unatakiwa umfahamu anayempa kiburi kwanza. Sijui unanielewa? Ukishamfahamu ndio utajua na kutatua, yani utajua jinsi ya kutatua tatizo. Sasa hizi umfahamu. Unaona, ukisema mtilie maanani sana, inakuwa sio. Kwa hiyo wait kwanza kidogo.
Ni sawa hilo, mimi nishakosa kosa hilo, nisije kukwambia. Ila naomba kama hilo munisemee. Kama hilo shapita kwa neno kama hilo. Ila mimi Chogo kule nisikia kama mkewe ana matatizo anaumwa. Ndivyo kama nimkwambia. Mimi hapa sasa nyumbani sionekanika na wiki ya kwanza sijui ngapi, kama hiyo bidi mnisemee mama, niseme nishafanya makosa mnisemee tu.
Sio tatizo kukusamehe wewe binadamu. Sasa hivi kuna matokeo kibao mtaani humu. Mara huyu kakamatwa, mara kafanya hivi, mara kachinjwa. Sasa mimi naweza nikajua uko wapi? Kama ingekuwa umeniambia mimi ningefanya kazi ya kubwata kama hivi. Kila siku. Kila siku kazi ya kukwambia hivyo hivyo, kila siku kukwambia mimi nachoka. Kama unavyoamua sasa hivi unavyotaka mwenyewe sasa, maana sisi tunataka tuishi kama unavyotaka wewe, basi fanya unavyotaka wewe.
Nataka nini bi mkubwa? Mimi sitaki hilo. Nada muda wote hiyo maswala hayo tu mpaka sasa hivi. Ufanya nini? Tunataka tufanye nini?
Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Sio kwamba mimi nakugomea kwa ubaya, a. Wewe binadamu ulipo hapo. Kama binadamu lazima mama bwana, mimi naenda kwa rafiki yangu Chogoboi. 1 2 3 bwana, mimi sitorudi siku mbili. Ah, simu sasa maana yako kwa simu kitu gani?
Ishia hapo hapo.
Uko wapi? Tusameane tu haya yaishe, tusameane haya yameisha yaishe jamani.
Baba. Naomba nenda kwa malaya wako.
Sio kama mara ya niende wapi mimi kila siku nakuomba msamaha hutaki kunielewa.
Toka nenda kwa malaya wako. Sitaki msamaha wako, sitaki chochote chako. Wewe.
Nakuomba.
Nitakumwagia maji machafu.
Please. Samahani nakuomba.
Nakuomba uondoke.
Nakuomba lakini.
Msamaha wako nishakwambia sitanyanyua kwa watu zako, nenda kwa malaya wako. Nyanyuka. Haya, changanya baridi baba. Haya.
Utanikumbuka.
Nikuwa umekuwa baba taifa?
Utanikumbuka.
Umekuwa baba taifa? Ha, labda kwa baba taifa ungefanya jambo la maana ningekumbuka, lakini sio wewe.
Poa, utanikumbuka mimi nakwambia.
Nenda baba, usinijazie kiwingi mimi hapa.
Poa, poa tu. Poa.
Safari njema.
Ndio hivyo yani.
Nakwambia nenda mbele nisikuone tena hapa.
Basi wana wapo tu wale sawa, utanikumbuka mimi nakwambia fresh tu.
Usije kunijazia kiwingu hapa ukaniletea usiku. Na nikikuona wewe mwenye miguu kama mbuzi wa shughuli.
Fanya mizunguko yako mara mbili mara tatu nini, unakuja unamcheki sehemu anayoenda enda nini, si una washikaji tofauti na mimi hapa. Wale jamaa unakuwa si unanielewa?
Yaani unajua mpaka kichwa changu kinavurugika yani, na hisi hiyo itakuwa ni changamoto kubwa kwangu aisee. Yaani da, yaani imekuwa ni ndani vurugu vurugu vurugu, akieleweki, ukimwambia hichi analeta hichi, ukimwambia hichi analeta hichi. Mpaka nafikia sometime nawaza sijui nimwandikie tu talaka aende kwao.
Sikushauri mimi wewe uandike talaka kwa mwanamke. Hapana. Sasa unafikiri ukimpa huyu talaka utaoa mwingine? Haya, mwingine akija akawa na majanga kama ya huyu huyu, na yeye tena utampa talaka, utaoa wangapi ndugu yangu?
Unaniambia tu mama mimi niko huyu 1 2 3 hivi. Mimi nakuelewa, singekuwa napata tabu ya kupata wasiwasi. Mimi napata wasiwasi. Wewe hujui kwamba mama kila kitu. Unasema tu hivi unajibu tu majibu unayojua wewe, unaona kama unajichukulia poa tu. Au unaongea na mtoto mwenzio hapo.
Sio poa mama, kama hilo sio kama hivyo mama.
Sasa kumbe unamaanisha kitu gani?
Hadi mwenye heshima mpaka sasa hivi, tuvunjane heshima sasa hivi mama. Sio hivyo mama.
Kwa maana sasa hivi umefikia kwa kutaka kunivunja heshima mama yako kukwambia maneno ya maana, si ndio?
Da, hapo kweli yani.
Toa wanawake wengi sana, na kwa dunia sasa hivi ndio ishaharibika hivyo. Kwa hiyo unatakiwa na ukimpata mwanamke pambana naye. Unaona?
Ila ngoja ngoja tu nikomae naye, ngoja nimpeleleze kama unavyosema, niangalie tatizo liko wapi, maana nisikurupuke.
Hapo ndo utakuwa, hilo ndio jambo la msingi. Eh.
Hatari yani.
Ndio hivyo. Si Mungu alitupa mitihani mikubwa wanaume.
Sio maneno ya maana mama.
Kwa sababu mimi ninachokuambia unaniona mimi mwenda azimu. Ila ukipata tatizo huko mimi ndo nakuja kutafuta. Kwa sasa hivi unajibu tu pepe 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 pepe. Hivyo unaona mazuri au unaongea ongea sasa hivi.
Maana
Au ndo umeshakuwa mpaka sasa hivi unajibu majibu ya wapi?
muelewi mama, mimi nakwambia maneno kama hayo, mimi nakwambia nilikuwa kwa chombo.
Na ndio maana nikakwambia mimi shida yangu kujua tu taarifa tu, sio kama nimekuambia kwa ubaya.
Nilikuwa kwa chombo.
Uniambie tu taarifa mama, 1 2 basi. Mimi ninajua nakaa na amani.
Unajua nyumba yenyewe haina umeme. Sehemu zinakaa tu wiki nzima zina nyumba yenyewe haina umeme ile. Sasa zinakaa tu sehemu zina.
Sikiliza mwanangu. Wewe kama utataka unayoyataka wewe, basi fanya unavyotaka wewe. Sasa unaniona mimi nakuonea?
Lakini ukipata tatizo huko usiniambie, maana yake wewe nimechoka kwa tabia zako kila siku neno hilo hilo. Watoto wengine hawasikii mpaka wananikera, nimechoka.
Kwa muda swala hilo hilo, muda wote swala hilo hilo mpaka sasa hivi.
Yaje na.
Niambie ndugu yangu.
Aisee mwanangu nilikuwa nakuja kwako aisee.
Mbona umefunga mapema hivi?
Babu mimi sielewi, hebu kwanza tukae kuna kitu nataka nikwambie mwanangu, mimi sielewi babu.
Au sio? Haya poa ndugu yangu.
Ndio hivyo baba. Nilikuwa nakuja kwako aisee.
Haya sawa bana. Uzuri tumekutana njiani. Mimi mwenyewe hapa kwani napita hivi nipite na nini? Niende huko juu juu Niambie.
Tuachane nayo hayo.
Tatizo nini?
Bana, unakumbuka ile siku
Siku
tulikutana kule nikakwambia kuhusu shemeji yako babu?
nimeshakumbuka, nimekumbuka.
Shemeji yako mimi simuelewi aisee.
Kivipi tena?
Mwanangu unajua shemeji yako amenichukia mazima.
Kwani nilivyokuambia siku ile umpige na kanga wewe ulifanya nini?
Sielewi yani. Mwanangu nilijitahidi, nilienda nikambembeleza lakini hataki babu. Hadi leo hii nakwambia, yani mwanangu acha aisee. Yaani mwanangu nimepita pale nyumbani. Napita tu akaniona, na wewe. Kama vile anijui aisee.
Hapa mbona mambo
Nikamwambia mke wangu nisamee. Umeona?
atakuwa magumu kabisa.
Nisamee haya yameisha isha babu, nikampiga na magoti lakini niambia mwagilizia maji ya vyombo machafu aisee. Nikapiga magoti nikamwomba msamaha, mwanamke hataki babu. Mwanamke hataki aisee. Msamaha kila babu. Akaniambia ondoka hapa, si mbuzi, si nini, matusi aisee, yani sielewi babu.
Pamoja kwanza ngoja nikupe pole ndugu yangu. Ndio mitihani ya kimaisha.
Sio hivyo babu.
Unapokuwa mwanaume changamoto ni nyingi sana.
Ni bora ingekuwa hivyo lakini anisamee, lakini anakataa ana matusi babu. Yaani wewe sidhani kama atanisamea aisee.
Kukusamea atakusamea ila kwa muda. Unaona? Kwa sababu alikuwa ana ghadhabu. Unaona? Wewe hata kama ungekuwa ni wewe ndugu yangu, kimfano wewe umemfuma yeye na mwanaume.